Bila shaka wengi wetu tutakuwa tumetazama clip za videos kuonyesha mastaa wa Bongo Movie nchini Tanzania na pia wakiwa wamepiga picha na watu maarufu, wacheza movie, wacheza series maarufu kule nchini Korea, wacheza movie za poli kama tunavyoona hapo Steve Nyerere kapiga picha na wacheza series za poli maarufu kule kama Jumong na picha nyingine ambazo zimehiti za Korea katika mataifa mbalimbali duniani. Na ahadi hii iliahidiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kuwapeleka na kuwaunganisha na wacheza movie maarufu, wacheza series maarufu kule nchini Korea. Ahadi hii kaitimiza kwa kuwapeleka mastaa mbalimbali kama Wema Sepetu, Idrisa Sultani, Uwoya, Gabo, Irene Paulo, Getruda, Steve Nyerere na wasanii maarufu waliocheza katika movie za Huba, Jua Kali na movie nyingine ambazo zinafanya vizuri katika nchi yetu ya Tanzania. Na hii ni fursa nzuri kwa wasanii wetu wa Bongo Movie nchini Tanzania kufanya kitu kizuri ambacho kitakuwa kimeonekana, maana historia hii imeandikwa kuwa taifa la kwanza nchini Tanzania kucheza movie na taifa la Korea. Ndio taifa la kwanza Afrika, sio Afrika Mashariki, Afrika kwa ujumla ndio taifa la kwanza kucheza movie na wasanii wa Korea. Kwao ni jambo kubwa sana katika taifa letu ya Tanzania na historia ni kubwa sana kwa kitu hichi ambacho Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kakifanya. Kwa wasanii wa Bongo Movie nchini Tanzania ni fursa nzuri zaidi na mwanga kwa kufanya movie na mataifa mengine makubwa duniani ambayo yanaongozwa kwa kucheza movie na series maarufu. Kwao ni jambo zuri katika upande wa Bongo Movie, wafanye vizuri hichi kitu ambacho kimetokea na rais kakifanya ni kitu kizuri kwao. Na movie ambayo inatakiwa kuja kutoka kwa wasanii hawa na wasanii wa Korea ni movie inaitwa Tanzania Warrior, ndio jina la movie ambayo inaandaliwa, na tumeona clip nyingi zikionyesha wakiwa katika lieso ya uzungumzaji, utumiaji wa lugha nchi ya Korea. Tumeona wasanii maarufu wa Huba na Jua Kali wakiwa katika lieso, kina Wema Sepetu wakiwa katika lieso ya kuongea au kutumia lugha ya Korea, kina Steve Nyerere kama tunavyoona hapo, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa J Online Network, tumeona wakifanya lieso hiyo. Natumaini movie ambayo inakuja itakuwa ni movie nzuri kutoka kwa wasanii wetu wa Bongo Movie na wacheza series maarufu, wacheza movie maarufu kutoka nchini Korea. Bila shaka wengi wetu tunajua uzoefu wa wasanii wetu wa Bongo Movie nchini Tanzania. Tumeona kwenye movie nyingi na wakifanya vizuri. Bila shaka hawatatuangusha, watafanya vile ipasavyo inatakiwa kufanywa. Kwa hiyo ni jambo jema na tutarajie matunda mema na historia mpya itaandikwa katika movie hiyo ya Tanzania Warrior. Usisahau kusubscribe. Ili wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kubonyeza neno subscribe, pia kubonyeza notification ili wa kwanza kupata update ya taarifa mpya kila zinapoingia katika YouTube channel yetu na katika social network. Karibu sana, hii ni J Online Network. Usisahau kusubscribe pia kutufollow katika social other network.